Muulize jirani yako, unaujua muhuri wako? Muulize tena, unaujua muhuri wako? Ibaki kuwa siri yako. Amen. Wiki iliyopita tulijifunza sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani. Tulijifunza sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani. Masomo haya ni ya msingi sana, na masomo haya ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu kwetu sisi wa Kristo, ni ya muhimu hata kwa wale ambao sio wa Kristo, kwa sababu yanatusaidia sana pale ambako yamkini huwa tunajidhani kwamba tuko salama, kumbe hatuko salama. Yanatusaidia sana kujifanyia tathmini. Yamkini tumekaa kwenye wokovu miaka 30 mpaka 40 na tunasema Yesu alimaliza yote Kalvari. Lakini kila mtu anapokuchunguza maisha yako anagundua kwamba kuna vichembechembe, kuna vinyemelea, kuna virusi vinavyokuathiri kwenye maisha yako, lakini wewe mwenyewe hutambui kwamba ni mwathirika wa hivyo virusi. Kitu ambacho kwenye maisha ya Mkristo anakuwa anaishi kwa kujiamini, lakini huku ndani ameathirika tayari, na shetani anamtafuna taratibu. Na staili ya haya madude yanakumeza, yanakutafuna taratibu kama vile mchwa anavyotafuna mti. Anakula taratibu chini kwa chini. Dakika ya mwisho unakuja kudondoka, unashangaa huu mti umedondokaje? Kumbe mchwa alikula chini kwa chini. Kwa hiyo roho hizi za mihuri ya shetani huwa ni roho ambazo zinamtafuna mtu taratibu ndani, lakini zinaleta athari kubwa ndani ya maisha ya mtu bila mtu kujitambua. Sasa lengo la kufundisha ni kila mtu ajifanyie tathmini, kujichunguza, na baada ya kugundua kwamba ana kirusi, ana kinyemelea, ana vichembechembe, ana viashiria, asiviache hivyo viashiria salama, hakikishe kwamba amevishughulikia ili apate kuwa salama, asiathirike katika maisha yake ya kiroho na katika maisha yake ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni sababu ya kuendelea kuyafundisha masomo haya kwetu sisi wa Kristo. Lakini tunayafundisha kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao neno la Mungu lilisema mahali hapa ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Biblia inasema hapo mketipo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Sasa kama tuko hivyo, maana yake tuna falme mbili zinazoishi eneo moja, lakini hatujui tumewekewa vipi mpaka. Mpaka pekee tuliowekewa ni katika ulimwengu wa roho. Maana yake hatuyaoni yale yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho hapa duniani, lakini na sisi tunaishi katika dunia hii. Kitu ambacho ni hatari sana. Ni heri hata kama unajua jirani yangu ni fulani, maisha yake ni aina fulani, kuliko kuishi na mtu ambaye au kitu ambacho hujui jirani yangu anaishi vipi na ni nani. Kwenye ufalme wa giza ni ufalme usioonekana, lakini tunaishi nao hapa hapa, na mambo yote yanatendeka hapa hapa, na vitu vyote tunavipishana navyo hapa hapa. Kwa hiyo vitu hivi ni vigumu sana katika maisha yetu kama Wakristo. Sasa tunapoendelea kujifunza, tunaendelea kujifunza kwa faida yetu, lakini kwa faida ya wale pia ambao tunaweza kukutana nao au tunaweza tusikutane nao katika maisha yetu tunayoyaendea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wiki iliyopita tuliona sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya shetani kwenye maeneo makuu matatu. Nafikiri eneo la tatu tuliligusa alafu tukaliachia. Tulisema sifa ya kwanza ni mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya kuabudu miungu. Na nilizungumza hizi roho zinavyowatesa watu na sifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilisema sifa za hawa jamaa, nilisema ni wabishi sana katika imani yao, si mnakumbuka eh? Ni wajuaji sana katika imani yao, wababe mno katika imani yao. Niliorozesha vitu vyote hapo katika maeneo ambayo tuliyaona siku ile ya Jumapili. Lakini Jumapili tuliona sifa ya pili ya mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya utambuzi. Na nikasema staili au sifa za hawa watu waliopigwa mihuri ya roho za utambuzi. Nilisema waongo, wachonganishi, hawana huruma, hawana suluhisho, na baadhi ya mambo mengine ambayo niliyataja siku ile ya Jumapili. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini eneo la tatu nikasema sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya uchawi. Tulifikia hapa sieti eh? Sasa leo nitataka nizungumzie hapa, alafu nitaingia katika kipengele kingine cha nne. Nitaingia kwenye sifa hii ya tatu, alafu nitaingia kwenye sifa ya nne. Na uwe makini sana kunisikiliza katika hii sifa ya tatu. Mungu wetu atusaidie sana. Sasa sifa ya tatu au dalili ya tatu ya mtu aliyepigwa muhuri wa roho za uchawi: ukatili. Ukatili. Anakuwa na spiriti ya ukatili ndani yake. Yaani mtu huyu ambaye amepigwa huu muhuri wa roho ya uchawi ndani yake, anaweza akavaa roho ya ukatili akampiga mtu na kumuua bila kujali kwamba yule mtu ni nani kwake, ana uwezo gani kwake na anafanya nini kwake. Haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mpendwa. Yeye anaweza kufanya ukatili mahali kokote, eneo lolote, bila ya kujali athari zake za baadaye. Anachojali yeye ni kile kinachomsukuma ndani kufanya ukatili wake. Moja kwa moja unaposikia au unapoona dalili za watu kama hawa, iwe kwenye vyombo vya habari, iwe kwa majirani, iwe kwenye jamii, iwe kwenye familia, iwe kwenye ukoo, moja kwa moja unajua huyu amepigwa muhuri wa roho ya shetani. Na hakuna mchawi anayeweza kuingia kwenye uchawi kabla hajaingiziwa roho ya ukatili. Mungu atusaidie sana. Na ndugu yako yoyote anapoanza kuonyesha dalili za kuwa mkatili na anakwambia wewe aise, nitakuua, nitakuua, naweza nikakuumiza, naweza nikakuua, moja kwa moja usiangalie maneno yake, angalia kile kinachomsukuma ndani yake ni kitu gani. Sema amen. Mume akianza kumwambia mke wake nitakupiga aise, nitakuua, na sioni hasara mimi kuwekwa ndani, kwani wanaowekwa ndani hawaishi. Moja kwa moja usiangalie maneno yake, anza kudili na ule muhuri aliyopigwa unamsukuma azungumze yale maneno kwenye maisha yako. Manake ule muhuri ndani unafurukuta, unamwambia piga, hakikisha unamwaga damu, ile hiyo damu ifanyike kuwa sadaka yetu huku. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuingia kwenye uchawi kabla hajavikwa roho ya ukatili. Wale watu wanaweza kuwa mtoto aliyekaa miezi 9 kwenye tumbo la mama, lakini akamshughulikia. Kwa nini? Ni roho ya ukatili. Tumesikia watu wanaua wazazi wao. Tumesikia watu wanawatenda mama zao. Tumesikia watu wanaua watoto wao. Ile yote tayari ameshapigwa muhuri katika ulimwengu wa roho ili aweze kufanya kile kitendo. Kwa sifa Nyingine ya watu waliopigwa mihuri ya kichawi ni ukatili. Hawanaga huruma. Nasikia jamaa na roho mbaya, jamaa na roho ya kikatili kweli kweli. Wangapi washasikiaga hiyo? Good. Unaposikia hivyo moja kwa moja ujue yule jamaa tayari amepigwa muhuri wa shetani katika kitengo cha nini? Good. Na mtu kama huyo hutakiwi kuanza kupambana naye na kwenda kumwambia aise, hivi unatambua wewe una roho ya ukatili, wewe una roho. No, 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 no. Hatufanyagi hivyo. Hiyo tutajifunza Jumapili. Kuna mbinu za kuwasaidia na kuna mbinu za kuwatoa katika ule mfumo waliopo. Kwa sababu gani? Sio mfumo wao, ni mfumo waliomo katika ufalme wa shetani unaowapelekesha kufanya vile vitu. Sema ukatili. Sema na uchukia ukatili. Sema na ukataa ukatili. Sema na ufukuza ukatili. Iwe kwenye maisha yangu, iwe kwenye familia yangu, iwe kwenye ukoo wangu, iwe kwenye jamii yangu, iwe kwenye taifa langu. Naharibu hiyo roho ya ukatili kwa jina la Yesu. Imekuwa. Amen. Roho ya ukatili inaweza ikaanza taratibu hata kwa watoto. Unashangaa mtoto anacheza na mtoto mwenzake, anachukua kitu chenye ncha kali anampiga, halafu yeye anacheka na yuko proud kwa kufanya kile kitu. Ukiona hivyo kama mzazi, moja kwa moja gundua kwamba huyu kuna roho nyemelezi inayomtembelea. Watoto wengine wanaweza hata shuleni wakajifanya wao ndio wababe na mabouncer. Anaambia jamani, ukipita pale yani yule mtoto atakushughulikia. No, ni spirit ambayo taratibu inaanza kumvaa bila huyo mtoto kujua. Kwa sasa walimu walioko rohoni na wazazi walioko rohoni wanaanza kudili na ule muhuri ule mtoto aliopigwa ili kufanyika kuwa na roho ya nini? Ya ukatili. Kwa roho ya ukatili ni roho isiyokuwa na huruma, ni roho isiyokuwa na msamaha, ni roho isiyokuwa na uchungu, ni roho isiyokuwa na majuto. Na hata wakifanya huwa hawana tabia ya kujutia kile walichokifanya. Huwa wanaona kila kitu kwao ni mambo safi, mambo safi, mambo safi. Nimetekeleza lile nililokuwa nalifanya. Katika roho ya ukatili hiyo hiyo, hasira ya kupindukia na kufanya vitu ambavyo sio vyenye faida. Unasikia mtu anasema aise, kaa pembeni, hasira yangu ikipanda nitakunyanyua mzima mzima, nitakutupa nje. Huyo sio yeye. Tayari kuna roho ndani inamshughulikia kufanya hicho kitu, na ukicheza na kunyanyua kweli, anakutupa kweli. Mungu atusaidie. Lakini kutokujali, pili, sifa nyingine, kutokujali watu wa nyumbani mwao kwa kuwasaidia. Hawa jamaa sio watu wanaowasaidia watu wa majumbani mwao. Na kama atakusaidia, anajua sababu ya kukusaidia, na huwa hawezi kukusaidia bila faida katika kile anachokusaidia. Maana yake anakusaidia, lakini utalipa alichokusaidia. Ndio maana usitamani kila msaada kwa mtu. Ulichonacho wakati mwingine kinakutosha wewe, hujui unayemuomba ni nani. Wakati mwingine usipende misaada sana kwa watu, msikilize Roho Mtakatifu anayekuambia nenda kwa fulani atakusaidia. Kuna familia nyingi zimetesana kwa sababu ya misaada. Bwana nisaidie mtoto wangu huyu amefaulu, anataka kwenda form 1. Kumbe ule msaada anaomsaidia ule mtoto sio kwa ajili ya kwenda kufaulu, yule mtoto anaenda kufeli. Kwa nini? Mtu aliyepigwa roho ya uchawi, aliyepigwa muhuri wa roho ya uchawi, siku zote hanaga huruma.
Na hana tabia ya kusaidia. Akisaidia ujue kwamba ana faida katika kile anachosaidia. Pesa yake, vitu vyake huwa haviendi bure, vinalipa. Kwa hiyo atakuwa anakusaidia, lakini huku nyuma anakutafuna bila wewe kujua. Yule mtoto kama hatasaidiwa shule na yeye ndo anamlipia ada, utegemea yule mtoto akija kufaulu hatakuja kupata kazi. Na akija kupata kazi, ile kazi atakayoipata, ule mshahara hata ula, utaishia kwenye magonjwa ya baba, utaishia kwenye magonjwa ya mama, utaishia kwenye magonjwa yake. Ndio maana kila mtu ambaye unashangaa unasoma, unakuja kupata kazi, unakuja kupata ajira nzuri, mshahara ni mzuri, unaanza kutembelewa na roho ya magonjwa, shughulikia muhuri unaopigwa kwenye maisha yako ili kuhakikisha kwamba kila pesa unayoipata inaenda hospitali. Sema Mungu nisaidie. Sasa tunapokuwa katika jamii, tunapokuwa katika familia zetu, tunapokuwa katika taifa letu, lazima tujue kwamba katika jamii na katika familia zetu tunajuana. Mwambie jirani yako, ijue familia yako, wajue ndugu zako, wajue wapendwa wenzako. Mungu atusaidie. Mtoto wako amefaulu. Nasisitiza sana katika eneo la watoto, kwa sababu hili ndilo eneo ambalo watu wanaathiriwa. Mtoto anafaulu, watoto wako 6, 7, nasema watoto bwana, mimi hata kuwatunza siwezi. Haya, wewe nenda kwa shangazi, wewe nenda kwa mjomba, wewe nenda kwa baba mkubwa. Unawagawa watoto wako kama Yesu alivyogawa mikate na samaki. Nakwambia yule mtu kama ana hii roho na amepigwa huu muhuri, wale watoto wako hawatakuwa salama. Never. Usipowajua watu wa familia na usipowajua watu wa ukoo na usipowajua watu wa jamii yako, wale wale ndo wanaweza wakafanyika chanzo cha kuathiri watu wa nyumbani mwako uliowakabidhi bila wewe kujua. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu naifuta hiyo roho. Sema naikataa hiyo roho. Haitanitesa na haitatesa uzao wangu kwa jina la Yesu. Unapata changamoto ya pesa, unaenda kwa mtu wa familia yako ambao unajua ana uwezo na unaijua roho yake, ule mtu ana roho mbaya, lakini kwa sababu tu ngoja niende, aise nakwambia hiyo pesa anayokusaidia itakupeleka mpaka kwenye magonjwa, na ataendelea kukusaidia kwenye hilo eneo la magonjwa mpaka hakikishe kwamba umekufa. Kwa nini? Kufa kwako ni halali yake katika ufalme wao. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wapendi, na ukiona mtu hapendi kusaidia kwenye familia usimlazimishe. Hapendi kutoa kwenye familia usimlazimishe. Anajua anachokifanya. Anajua anachokifanya. Mpendwa, hata kama una watoto wako 6, 7, 3, 2 umewazaa, walee mwenyewe. Walee mwenyewe. Watunze mwenyewe, usiwapeleke mahali ambako huamini wanaweza kukulelea watoto wako. Kesho wataathiri uzao wako. Kwa nini? Ni faida yao. Alafu kesho ataanza kusema, mnamuona yule ameshindwa kulea watoto wake. Unamuona yule ameshindwa kulea. Kumbe shida sio kulea, shida ni wao. Sema Mungu nisaidie, somo hili linifungue. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alisema maneno fulani. Mathayo sura ile ya 10 na mstari ule wa 32. Tusome hapo. Tuone. Mathayo sura ile ya 10 na mstari ule wa 30 na some 36. Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 36. Biblia inasemaje?
Mathayo sura ya 10
Inasemaje? Ndiyo?
Na adui wa mtu ni wale wa, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Za mtu ni wale wa mbali ya mtu. Yako nayo imesema hivyo. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Maana yake ni nini? Hakuna mtu anayeweza kukuathiri wakati hajui kuingia kwako, hajui kutoka kwako. Hakuna mtu anayeweza kuathiri maisha yako ya nyumbani mwako kama hajawahi kufanya research ya nyumbani kwako. Hakuna jambazi anayeweza kuingia nyumbani mwako kwa ghafla kama hakuna mtu anayempatia ramani ya kuingia nyumbani kwako. Siku zote adui wa mtu ni wa nyumbani. Kwa nini mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya uchawi ana assignment ya kufanya kila mwaka? Usioni kawaida. Na hata wakati mwingine wanapokuwa katika masaidiano ni lazima uangalie hawa watu wanaotusaidia vitu vyao vinatoka wapi? Mambo yao yana chembe chembe ya baraka zao zinatoka wapi? Sio unaingia kichwa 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 tu, utaondoka na maji. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 8. Tuone hapo. Kuna watu wananielewa? Kama wananielewa sema amen.
Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8.
Anasema
Neno la Mungu linasema, lakini mtu yeyote asiwatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, anaikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
ndio. Mtu yoyote asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya, tena ni mbaya. Sasa katika maeneo ya kutunza yamegawanyika. Kuna kutunza kiroho, lakini kuna kutunza kimwili. Sasa unapotunzwa kiroho, lazima pia ujue ninatunzwa kiroho katika misingi ipi. Maana unaweza kuwa unatunzwa kiroho katika misingi ya imani, lakini kumbe hiyo imani ni ya kukupeleka jehanamu. Na mnaishi mko familia moja, na mnaishi mko kanisa moja, kumbe yule anayekuongoza katika imani anajua anakokupeleka. Ndio maana hata katika swala la kutunzwa tuwe makini sana. Unatunzwa katika misingi ipi? Unasaidiwa katika misingi ipi? Lazima uwe na akili ya kuchunguza na kupeleleza kwamba hii misingi ninayotunzwa ni misingi inayonifanya nikuwa kiroho au ni misingi inayonifanya niharibikiwe kiroho. Mtu anaendelea kukusaidia badala ya kukaa ukasaidika, ndo kwanza unaharibikiwa. Yule anayekusaidia kama yuko rohoni anajua huyu tayari ana muhuri unaomsaidia kumfanya huyu mtu asisaidike. Kwa hiyo badala ya yule mtu kuanza kupiga kelele, anaingia katika swala la kufuta mihuri iliyopigwa kwenye maisha ya mtu ili yule mtu asisaidike. Lakini kuja kusaidia katika eneo pia la kimwili, huyu anayekusaidia katika eneo la kimwili anakusaidia kwa misingi ipi? Hawana tabia ya kusaidia. Ndio maana hata Paulo alisema, aliwagundua, aliwajua, akamwambia jamani, nawaonya, mtu asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Manake pia tunafaa sana kuwatunza wa nyumbani mwetu. Iwe baba watunze wa nyumbani mwako, iwe mama watunze wa nyumbani mwako. Watunze, usisubiri mtu mwingine aje awatunze, kwa sababu mtu mwingine akiwatunza hujui atawatunza katika maadili yapi, na kesho wataharibikiwa. Baba, mama, unapoanza kuona baba anashindwa kuwatunza wa nyumbani mwake na pesa anazo, huyo sio yeye, tayari kuna roho iliyomvaa.
Kwamba hawa unaowatunza na wataka mmoja wao awe sadaka yetu. Sasa wewe ukitulia katika ile misingi unaanza kulia, kwa nini mume wangu aache hela nyumbani wakati hela anayo? Kwa nini? No, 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 no. Utalia kesho, utalia kesho kutwa, utalia leo, utalia kila dakika na utapata ufumbuzi. Ingia katika ulimwengu wa roho, futa ile mihuri yote inayomfanya awasaidie, lakini akiwa ana nia ya kile kitu, kwamba ni wangu ninawasaidia, lakini kesho nitawataka hawa. Sema Mungu atusaidie. Sema Mungu anisaidie. Kwa hiyo unapoanza kuona kwenye familia, kwenye jamii, kwenye ukoo kuna watu hawapendi hata wengine wanapokuwa wanataka kusaidiwa, ujue huyo ana ile roho inaitwa roho ya korosho. Na sijui kwa nini korosho walimpa hili jina. Kwa sababu amekaa hivi au? Nasema huyu mtu ana roho ya korosho. Sijui kwa sababu korosho oga ina tabia ya kufunguka au sijui kwa nini walimpatia jina la korosho. Unapoanza kuona haya, ujue huyu mtu kuna muhuri anao, lakini haujataka kufutwa. Na ndani ya hayo kuna wapendwa. Na ndani ya hayo kuna wateule. Na ndani ya hayo kuna watumishi. Tena wanamtumikia Mungu. Lakini unapofanya kitu juu ya mtu, shida inainuka. Usianze kumwangalia mtu moja kwa moja neno, asema huyu mtu anatembelewa na kale karoho, lakini hajui. Anajua tu yote yalisha wapi? Msalabani. Kwa hiyo moja kwa moja wewe ukishaanza kuona dili na ile mihuri, kwamba kila muhuri unaomfuatilia bila yeye kujijua na ufuta kwa damu ya Yesu. Unaweza kusema kamuhuri aka kanamsumbua. Tatu, hawapendi maendeleo. Kila unapoendelea kwako ni furaha, kwake ni kikwazo. Unapoona mtu anachukia maendeleo yako, naomba munisikilize kwa makini. Naandika haya mambo ya kusaidie. Kila unapoanza maendeleo, umeanza hata kuuza zako matembele, umeanza kuuza hata mchicha, umenunua hata ka kiwanja kako kaeka moja, umenunua hata ka kitu chako, unaanza kusikia naona siku hizi mambo yanakaa vizuri. Aise vipi mbona hatujagawana? Alafu siku mbili ya tatu hakusalimii. Jua huyu kuna shida. Iwe kwenye familia, iwe rafiki, iwe mtu baki, jua hapa kuna tatizo. Hawapendi maendeleo hasa ya mtu mwingine. Hawapendi. Hawapendi maendeleo katika maeneo ya akili. Wakigundua una akili ya kufanya vitu, watahakikisha akili yako isiwe na uwezo wa kufanya vitu. Kamata hii sana ikusaidie. Unasema mbona mimi nilikuwa na akili ya kufanya vitu, akili yangu ilienda wapi? Mbona ninaona kama akili yangu kama sijui inafyatuliwa, sijui imekamatwa, sijui imetekwa. Hivi ni matatizo yamenizidi akili au shida iko wapi? No, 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 no. Kuna kitu kinakushughulikia kuzuia ule mfumo wako wa akili kuto kufanya kazi vizuri. Yaani unakuwa upo upo kama upo lakini haupo. Siku zinaenda hazirudi nyuma. Maisha yanaendelea kubadilika. Unaishia kwenye historia. Mimi nilikuwa na akili sana. Iko wapi sasa? Mimi nilikuwa nafanya vitu, yani akili yangu mimi ilikuwa ni akili kubwa sana. Yani nilikuwa nikipanga mipango inapangika. Kwani ile akili sasa hivi imeenda wapi? Kuna tofauti gani? Mbona wewe ni yule yule? Umebadilika nini? Kilichobadilika hapo ni miaka tu, lakini akili iko vile vile. Yaani unashindwa na mzee wa miaka 70 ambaye anaweza kufikiri na kakaa na familia yake akapanga, na wewe una miaka 28, 30, 25, lakini huna hata ajenda uliyopanga kutumia mfumo wako wa akili. Alafu upo na upo sawa tu na unajiona kwamba niko sawa. Hauko sawa. Sema siko sawa. Sema siko sawa. Kuna kitu kinasumbua.
Na leo nakifuta kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hawapendi kuona maendeleo yanayoitwa ya akili. Na hata mtoto wako anapoanza kuwa na akili watatafuta. Yule bwana nasikia watoto wake wana akili, wanafaulu faulu sana, subiri sasa tufanye kazi. Wanaanza kudili na mfumo wa yule mtoto asiwe na akili. Ghafla unashangaa mtoto anafeli darasani. Ghafla mtoto afaulu, unaanza kumuuliza, we mtoto, michezo imekuzidi, umekuwa na mambo mengi, eh? We umekuwa unapita pita. Sio kupita pita, mtoto ameshashughulikiwa kwenye mfumo wa akili. Utachukua fimbo uchape, akili haitarudi. Utasema unavyoweza kusema, akili haitarudi. Utatukana unavyoweza kutukana, akili haitarudi. Utaomba maombi unaoweza kuomba, akili haitarudi kama hujashughulikia eneo la mfumo wa muhuri katika eneo la akili. Sema Mungu nisaidie katika somo hili. Kwa hiyo hawapendi maendeleo ya akili, lakini hawapendi maendeleo ya kazi. Oh Jesus. Unapoanza kufanya kazi mpendwa, naomba wajue watu wa nyumbani mwako, naomba wajue watu wa jamii yako, naomba wajue watu waliokuzunguka, iwe ni marafiki, iwe ni watu wa ukoo, iwe ni wajue. Hawapendi maendeleo ya kazi. Wakisikia umepata kazi, watahakikisha hiyo kazi umeikosa. We nani uende kazini? We nani utoke na kuingia? We nani ufaidike katika eneo la kazi? Watahakikisha eneo la kazi umefeli. Na sio kufeli tu, umefeli kisawasawa. Na kule kufeli kunakuwa kufeli kwa saizi yako. Unafeli mpaka unajiuliza nimefelije? Unatafuta chanzo cha kufeli, unashindwa. Kwa hiyo hawapendi kuona ukiwa kazini. Kwa hiyo unapokuwa kazini, unapoanza kuona dalili za kuanza kuchukia kazi uliyoitafuta mwenyewe. Hii kazi mimi naona imeshaanza kuniboa bwana. Mimi nitatafuta tu kazi nyingine. Hii kazi naona imeshaanza kunishindwa bwana. Mimi nitatafuta tu kazi nyingine. Mimi hii kazi, unatoka, una apply kazi nyingine, unahama. Kule unakaa miezi 6, hii kazi bwana mimi naona kama nataka kuiacha. Hii kazi bwana mimi naona kama bwana wananikeep busy sana. Mimi hii kazi bwana, unatoka unahamia ya tatu. Bwana hii kazi mimi naona kama no. No, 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 no. Jiangalie sana kwamba hapa kuna watu wanafuatilia maisha yangu. Hapa nimeshapigwa muhuri wa kutangatanga eneo la kazi. Hapa hawataki mafanikio yangu. Ingia rohoni. Anza kushughulika. Kila kazi unayoenda usiposhughulika utaiona mbaya. Kazi gani? Kwanza ndo malipo gani haya? Mimi sikufaa kulipwa hivi. Utaondoka utaenda kwa apply. Na ile wanaokulipa zaidi ya kule ulikotoka nayo utaanza kuichukia. Hii nayo ina malipo mengi lakini iko busy sana bwana. Hata una muda wa kupumzika bwana. Utahama utaenda nyingine watakao kulipa zaidi, asema hii ndio balaa sasa, ni heri unaanza kukumbuka na ile ya kwanza. Unapoona dalili hizo, anza ingia rohoni. Mwambie wewe, achia kazi yangu, achia akili yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, toka na kila muhuri unaonitabisha nao na ufuta kwa damu ya Yesu. La sivyo watakutabisha hata kwenye eneo la biashara. Unafungua biashara hii haiendi, unasema ile nyingine, ile nyingine, unashangaa unafungua biashara na kadri unavyofungua ndivyo unavyopoteza hela. Lengo ni hawataki ufanikiwe. Au umeanza kazi tu pap, magonjwa yakaanza, reception. Mbona leo kichwa? Mbona leo miguu? Mbona leo moyo? Mshahara umeupata wa kwanza, badala ya kutoa limbuko la fungu la 10 unakimbilia hospitali. Ngoja kwanza niende hospitali. Unaenda hospitali unapima, hakuna magonjwa. Hawakikupa dawa unatulia tulia, karibia karibia mshahara tena hilo linaibuka. Unaenda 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 unaenda, karibia mshahara tena hilo. Yaani wewe unakuwa na magonjwa ya msimu karibia na mishahara. Watoto karibia na mishahara. Wewe mwenyewe karibia na mishahara. Mke au mume karibia na mshahara. Mama yako karibia na mshahara. Baba yako karibia na wale wazee kijijini kama wanajuaga ndo tarehe za mishahara. Nao wanaanza naumwa.
Nao wanaanza, babu sasa utatuma saa ngapi? Walishajua. Kwa hiyo katika haya maeneo hawapendi kuona watu wakifanya kazi, lakini pia hawapendi kuona watu wakipata pesa cha kutumaini. Wanataka siku zote wewe uitumainie damu yake. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Yaani wanataka wewe uimbage hivyo siku zote. Uimbage hivyo siku zote. Kumbe damu ya Yesu ilifanyika ikamfanya Yesu kuwa maskini ili upate kuwa tajiri. Kwa hiyo usipogundua kwamba hawa wanataka wanifanye mimi kuwa maskini wakati damu ya Yesu ilishanifanya mimi yeye kuwa maskini mimi niwe tajiri, utabaki hapo hapo na utatoka. Hapo hapo na utatoka. Kawaulize watu wanaostaafu waliopigwa hii mihuri, mara wanapostaafu kitu cha kwanza kwao magonjwa yanaingia. Magonjwa yanapoingia, nusu pesa ya kustaafu yote. Wewe unafikiri utaenda India. Wewe unafikiri sasa sio India, unabadilishiwa kwenda Ujerumani. Unashangaa 70% ya pesa yote uliyopata kwenye kustaafu, badala ya kufanyia manufaa inaingia kwenye magonjwa. Tena wanakupachika na kubambika magonjwa makubwa makubwa ambayo wanaona hii pesa tukila mpaka hapa itakuwa imefanya kazi vizuri. Mihuri ya uchawi inatesa. Na inawatesa Wakristo na wasiokuwa Wakristo. Hawataki upate pesa. Wakati mwingine pesa ikiingia mkononi, unashangaa hii pesa imeishaje? Kama kulikuwa kuna matatizo yalikuwa yamejificha, matatizo yataitwa kokote yaliko. Matatizo njoo. Matatizo ya misiba, matatizo ya sherehe, matatizo, matatizo, matatizo. Mpaka unajiuliza haya matatizo yalikuwa yamefungiwa wapi wakati nilikuwa sijapata pesa? Nimepata pesa ghafla, matatizo yameibuka. Kwani alikuwa amejificha wapi? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu niko na yeye hapa? Hebu mpigie Yesu makofi. Pesa inapopatikana, matatizo ndo yanaanza. Shituka. Na matatizo makubwa ambayo wanadili nayo, usisahau magonjwa, misiba. Kuna msiba kwa fulani, mchango. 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 Kuna sherehe kwa fulani, mchango. Kuna nani, mchango. Kuna mchango. Na hivi unakataa mtu mmoja na magrupu 30 na kote, ni kote, na kote, na kote. Kuna wafanyakazi, mchango. Kuna nani baby nini? Baby shower, mchango. Siku hizi wanaume nao wanaagwa, wanaitwa nini? Mchango. Mchango. Michango ni mizuri sana, lakini isipokuwa na kiasi unafilisika. Wakati mwingine hizi ni roho na haziji kabla hujapata pesa. Mungu atusaidie. Hawataki upate pesa, lakini pia hawataki upate ushindi. Hawataki upate ushindi. Kila wakati watakufanya wewe ni mtu wa kushindwa tu. Na kila unapokaribia kwenye ushindi wako lazima ufeli. Watakukatisha tamaa, watakufadhaisha, watakuvunja moyo. Watakupitisha kwenye mambo magumu kuhakikisha kwamba unakata tamaa. Ukiona wewe ni mtu wa kukatakata tamaa, mpendwa katika Kristo, hili somo likusaidie. Ukiona wewe ni mtu wa kukata tamaa, alafu hukumbuki Mungu alipokutoa na alichokutendea, uwe makini sana kwamba kuna vitu vinavyokufuatilia. Hii mihuri inakufuatilia. Manake kabla ya kukata tamaa lazima urudi kwenye daftari lako ujiulize, yule Mungu aliyenipigania kipindi kile nikashinda, Sio huyu huyu tena atakayenipigania hapa nikashinda. Sasa Mungu yuko wapi? Kama alinipigania mwaka jana, atashindwaje kunipigania mwaka huu? Ukiona ni mtu wa kukata tamaa sana na kupoteza dira, mpendwa, shituka, kwambia no, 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 hapa kuna mihuri inayonifuatilia. Hawapendi upate ushindi wako, na watafanya chini juu uwe ni mtu wa kufeli kwa kila unachokifanya. Watu wenye mihuri kama hii, kila wanachokifanya lazima washindwe. Wataanzisha biashara ndogo watashindwa. Watafanya kazi watashindwa. Wataanzisha biashara watashindwa. Kwenye mahusiano watashindwa. Kwenye ndoa wamepigwa muhuri wa kushindwa. Kila wanakokwenda ni kushindwa, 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 kushindwa. Mpaka mtu atakaa anasema, mimi nina mkosi gani chini ya jua? Hakuna mkosi ulionao, mihuri inakutesa. Na hapa shetani amewaweza sana Wakristo katika hichi kipengele. Anadili nao vizuri sana eneo la kutokupata ushindi. Mtu anasema nimeomba sana mimi, nimefunga sana mimi, sioni matokeo. Ah, Bwana waendeleage wengine, lakini mimi hapana. Uwe makini. Kuna muhuri unakutembelea na utakutesa, hautapata ushindi katika eneo unalolipigania. Kwa nini? Hakuna vita bila ushindi na hakuna ushindi bila vita. Kila anayeingia vitani anatangaza ushindi, na kila anayepigana vita lazima ajue kuna ushindi wake. Hakuna askari anaendaga vitani kihasara. Kila askari anaenda vitani huwa anategemea ushindi. Wewe unategemea nini kwenye maisha yako? Sema nakataa roho ya kushindwa kwa jina la Yesu. Sema roho ya kushindwa itakuwa sehemu yangu. Unashangaa mtu anajinenea, mimi sijui kama nitaweza hili, aise, naona kama limekuwa gumu. Kwa nini uanze kuona gumu wakati una Mungu ambaye alikwambia unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu? Ukiangalia yale ambayo huyawezi kwa akili yako utaona kweli huyawezi, lakini kwa yule anayekutia nguvu utaona unayaweza. Na ndio maana akajua Mungu kwamba kuna vitu unaweza, kuna vitu yeye anaweza. Usivyoviweza yuko kukutia nguvu uviweze vile ambavyo huviwezi. Sasa kila kitu unapokuona hukiwezi, muhitaji yule ambaye anakuwezesha ili uweze kufanya vile ambavyo unaweza na vile ambavyo huwezi. Kwa siwe mtu wa kusema ili siliwezi. Ah, hilo hapo siliwezi. Ili hapa siliwezi. Utaweza lipi sasa? Kwa hiyo wanaanza kukutengenezea roho za kushindwa. Lakini kingine, hawapendi maendeleo ya uzao. Ndio maana shetani anadili sana na kizazi chetu. Mambo ya msingi sana hayo. Nimesema akili, kazi, pesa, ushindi, uzao. Hawapendi kuona mafanikio ya uzao wako. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 10, tunakutana na ufalme wa Farao. Ufalme wa Farao uligundua kitu kimoja. Na haya nimeyatoa katika ile andiko. Israeli walikuwa wana akili sana. Lakini Israeli walikuwa wanafanya kazi sana. Lakini Israeli walikuwa ni watafutaji wazuri wa pesa. Na Israeli walikuwa washindi always. Lakini Israeli walikuwa na uzao mwingi. Ufalme ukasema haiwezekani. Miungu ya wachawi ikakaa ukasema ni lazima tuwaue watoto wote wanaozaliwa na tuwatende kwa akili, kwa sababu wao wana akili na sisi tuwashughulike nao kwa akili. Kila unapoanza kuingia katika ratiba ya uzao, usiwache uzao wako bila kuombea. Kwa nini? Shetani hajawahi kupenda kizazi chako na hata kuja kukipenda, kwa sababu hicho kimetabiriwa toka Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 13. Lazima kimwangamize shetani. Hawezi kukipenda. Kwa usipopata ratiba kuombea watoto wako, shetani atawashughulikia. Shetani atawashughulikia, tena atawashughulikia vizuri. Hawapendi kuona kuna kitu kinachoitwa kuzidisha. Mahali Kokote kuna kuzidisha, kuna chuki sana katika ufalme wa shetani. Ndio maana kuna watu kwenye familia, kuna watu kwenye ukoo, kuna watu kwenye marafiki, kuna watu kwenye jamii, kuna watu kwenye majirani. Anafika nyumbani kwako anasema, hawa watoto wote ni wa kwako? Ni wangu. Aisee, hongera. Hongera. Lakini wale wale ukienda, aisee, vipi? Anasema na mtoto mmoja tu. Aisee. Aisee, nyumba ni yako. Aisee, hongera sana bwana. Aisee, hivi vitu ni vyako? Ni vyangu. Ulitaka viwe vya nani? Kwa kuna watu wanakuja kwenye maisha yako sio kwa ajili yako, wengine wanakuja kuchunguza vyako. Na wakipata vyako wanatoka kwenda kushughulikia vyako. Ndio maana unatakiwa kulinda vyako. Linda sana akili yako, linda sana pesa yako, linda sana ushindi wako, linda sana uzao wako. Nenda kasome hiyo Kutoka sura ile ya kwanza mstari ule wa 9 mpaka ule wa 10, uone dili lililofanyika hapo. Kwa nini hao watu wamezidi na ni wenye nguvu sana? Maanake ufalme wa giza siku zote huwa hawataki kukuona ukishinda, huwa hawataki kukuona ukiwa na akili. Huwa wanajifanya wao ndio wenye akili kuliko sisi. Lakini I tell you, sisi tuna akili wana ufalme wa Mungu kuliko wao. Tena tuna maarifa makubwa kuliko wao. Sasa shetani anapoanza kukuona kwenye ufalme wake kwamba huyu mtu kwenye dira ana akili, ana pesa, ana ushindi, ana uzao, lazima tumkatilie mbali. Kwa nini? Kesho utakuja kuwa mtaabishaji kwenye taifa, utakuwa mtaabishaji kwenye ufalme wake. Na watu kama hao shetani anawaogopa sana. Shetani anaogopa sana. Maana anajua una mbinu na una akili, na hiyo akili itakusaidia sana kufanya kazi katika kupambana naye kwenye ufalme wake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani akishajua una vitu kama hivi, anaanza kutafuta mbinu za kukufanya sasa wewe uhangaike, uteseke na kupoteza hatima ya maisha yako. Hesabu sura ile ya 22 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 7. Haya maandiko mawili ni maandiko muhimu sana katika maisha yako wewe kama Mkristo, katika kushughulikia swala la mihuri. Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, lakini Hesabu sura ile ya 22 mstari wa 6 mpaka wa 7. Hebu tusome hii hesabu. Usikie hapo.
Kitabu cha Hesabu sura ile 22 mstari wa 6 na wa 7.
Ndio.
Basi njoo wewe na kusihi,
Njoo basi wewe ninakusihi,
unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
unilaanie watu hawa, ama wana nguvu kunishinda mimi.
Labda nitawaweza tupate kuwapinga,
Labda nitawaweza nipate kuwapinga,
niwafukuze watoke katika nchi yangu.
niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda
wakichukua ujira wa uganga mkononi mwao,
wakachukua ujira wa uganga, uchawi,
wakamfikiria Balaamu,
wakaenda paka kwa Balaamu, wakamwambia maneno hayo.
wakamwambia maneno ya Balaki.
Manake kadi unavyofanikiwa wewe, kadi unavyoendelea kuwa na akili, kadi unavyoendelea kuwa na nguvu, usitegemee uko salama. Wakati unaendelea kujiona una nguvu, kuna watu wako kwenye agenda wanakupangia hiyo akili yako isifanye kazi vizuri, hiyo pesa yako isipatikane, huo ushindi wako usipatikane, na hivyo vitu vyako vyote visipatikane. Mwambie mwenzako tulia, relax. Mwambie usiwe unaomba na usijitabishe kwa Mungu. Alafu mwambie lo, Mungu atusaidie. Kadi unavyofanikiwa ndio kadi unavyotakiwa kumtafuta Mungu. Sijui kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kadi unavyoendelea kufanikiwa ndivyo kuna watu wanaendelea kukudiscuss, kukujadili, kukupangia mipango ya uharibifu na sio mizuri.
Kwani wana wa Israeli wakati Balaki na hao wachawi wote walipokuwa wanakaa kwenye vikao, walikuwa wanawaona? Hawakuwa wanawaona. Wana wa Israeli walivyokuwa wanapangiwa mipango na Farao na watu wao, walikuwa wanaona? Hawakuwa wanaona. Lakini Shifra na Pua walikuja kuwaibia kasiri. Sasa Shifra wako na Pua wako kwenye ufalme wa Mungu ni nani? Hauna hata Shifra wewe, hauna hata Pua wewe, hauna. Upo upo tu. Kwenye ulimwengu wa roho hatutakiwi kuwa hivyo. Upo upo tu. Mimi Roho Mtakatifu ananitosha. Kwani hawa hawakuwa na Mungu? Wana wa Israeli ndio watoto wa Mungu. Lakini ghafla Mungu aliwainua kina Pua na Shifra kwenye ufalme wao ili wawaibie siri zao. Wakati mwingine tusiwafukuze wachawi kanisani ati waache walete siri zao ili tuwatandike katika siri zao. Sema amen. Ili wanapotoka wakatoe taarifa kwamba aise, moto unawaka pale, sio wa kitoto. Kule ni moto, kule Mungu anaabudiwa. Tumetumia njia zote, tumeshindwa, tumewafarakanisha, tumewaharibu, tumewatawanya, lakini imeshindikana. Hawatakuweza kama ishivyo Mungu. Watakaa vikao watafaulu, watapanga ajenda wataweza, watapanga mikakati wataweza. Maana wewe ni mzao mteule, mwana wa ufalme wa Mungu. Umeitwa kuzitangaza fadhili za Bwana. Mungu utamwabudu, neno utaliabudu, maombi utaomba, kusifu utasifu, kushangilia utashangilia, kubarikiwa utabarikiwa sana. Pigia Yesu wetu makofi. Kwa hiyo kadri unavyofanikiwa ndivyo unavyotakiwa kuwekeza sana kwenye ufalme ili kutengeneza ulinzi. Wakati mwingine kaa na marafiki zako, wakati mwingine mpigie hata yule anayekuchukia. Aise, unaendeleaje? Salama. Wakati mwingine peleleza maisha yako. Yesu akasema, jamani, huko mtaani mimi wananisema semaje huko? Wewe Shifra wako ni nani? Upo upo kama upo katika ulimwengu huu. Huwezi jua nani ni nani na wapi na wakati upi. Lakini ukiwajua hao watakusaidia kukupa siri zao na ukadili vizuri na ukashughulika vizuri. Oh, Jesus. Kwa hivyo mtu ambaye amepigwa hizi mihuri za uchawi ni mtu ambaye siku zote ana roho ya kutokupenda maendeleo ya mwenzake. Na wao wenyewe wanaweza kuwa na mali nyingi, lakini wasisomeshe watoto wao. Na wakisomesha watoto wao, na wale watoto wakienda shule hawatakuwa na akili. Na kama wale watoto watakuwa na akili wakafaulu na wakaenda kufanya kazi, basi wategemee kwamba ile pesa wanayofanyia kazi itakuwa inawalipa kule katika ushirikina wao. Itaenda kwa waganga sana, itaenda kununua uchawi wao sana. Wafuatilia. Ukisikia mtu anafanyiwa hatusemagi sana, nafanyaga. Fuatilia watoto wake. Wapo kama wapo, lakini wapo. Wanaishi kama hawaishi, lakini wanaishi. Angalia watoto wako na wake. Na wewe kwa sababu una akili sana, huwa unatamani watoto wao na wako wawe marafiki. Nenda kwa baba mdogo, utakaa wiki moja likizo, Hafu utarudi. Peleka. Peleka baba, peleka. Endelea kupeleka. Watoto wao huwa wanasoma lakini hawanaga akili. Na kesho ataanza bifu na wewe kukurogea watoto wako wenye akili. Mbona watoto fulani ndio wanafaulu faulu tu, watoto wangu hawafaulu? Imekuwa kuwaje? Anaanza kufanya kamchakato.
Sema Mungu atusaidie. Kwa hiyo na huyo mtoto akisema kwamba amemsomesha na kafaulu, huko anakokwenda lazima huyo mtoto apigwe roho ya magonjwa, au asipate kazi, au akipata kazi pesa iwe nenda kwao, au yule mtoto ataishi kwa hofu, au yule mtoto atakuwa na matumizi mabaya sana ya pesa. Ataingia kwenye mambo ya starehe, kunywa pombe, ugomvi, uzinzi, uasherati, utamtesa huyo mtu. Fuatilia. Fuatilia sana. Watoto ambao mama zao wanafanya na baba zao wanafanya au tusemagi sana. Watoto hao wakiwa duniani, starehe ndio kipaumbele chao. Wana pesa lakini starehe. Watakunywa pombe mpaka midomo hii itaungua. Hawafanyagi vitu vya maana. Na hata kule kwao wajengagi, ni starehe kwenda mbele, ni starehe kwenda mbele, ni starehe kwenda mbele. Fuatilia. Utasikia ana mke huyu, ana mke yule, ana mke yule. Ni nini? Ni kule kwenye asili. Sasa ikitokea ghafla yupo mtu mmoja kwenye ukoo unamfahamu kama huyo, usikae kimya, shughulikia ili hizo roho zisije kuwa sehemu ya watoto wako, uzao wako. Sema amen. Sasa kitu kingine ambacho huwa wanaweza kukishughulikia, huyu mtoto aliyefanikiwa, nisikilize kwa makini, akija akigundua kwamba kwenye familia yao, kwenye ukoo wao, jamani, haya mambo yapo, maadamu sisi wote ni Waafrika, yapo. Huko ndiko kulikokuwa asili zetu. Na kama kwako ni haleluya, amen, haleluya, kote Afrika, East Africa na huko kote wanavyo hizi roho zipo. Hata kama kuna ambao tu huko watajitokeza au kwa kupewa au kwa kushiriki. Sasa huyu mtoto ambaye amekuwa akijua kwetu kuna hii mihuri, akagundua hiyo siri, akaingia kanisani. Nisikilize. Akaja akaingia kanisani, na kule wakagundua huyu mtoto amehamia kanisani, ameenda kanisani. Vitu wao wanafanya, hilo kanisa litaanza kushambuliwa. Kuna mashambulizi mengine tunayapataga ndani ya kanisa kwa sababu tu tumewalea watoto waliotoka kwenye uzo ufalme. Kuna vita nyingine tunabebaga sisi wachungaji, sio kwa sababu ni zetu, tunapigwa sisi, hapana, kanisa ndo linapigwa. Kwa nini? Limepokea mtu ambaye hakutakiwa kuwa ndani ya huo ufalme, halitakiwa kukaa kwenye ule ufalme wa giza. Sasa huyo mtu anapotoka kule akahamia kanisani, na mchungaji ukajua huyu mtu yuko kanisani na ni mtu aliyetoka upande ule, usikae kimya mchungaji. Ukikaa tu kimya umekwisha. Kwa sababu wale watu wana roho za masaidiano na wanafanya kazi kwa masaidiano na wana umoja wao. Sasa wanapokuja kanisani, mtu akahamia kanisani, kanisa litaanza kupigwa. Kanisa likianza kushambuliwa, kama wakulipata kanisa wataanza kumwandama huyo mtoto na matatizo. Wakishaanza kumwandama huyo mtoto na matatizo hapo kanisani, sasa huyo mtoto anaanza kufanya yale matatizo yakose suluhisho. Yale matatizo yanapoanza kukosa suluhisho, yule mtoto anaanza kuchanganyikiwa. Ghafla yule mtoto anampatia roho ya kuondoka kwenye lile kanisa ambalo anajua hapa tulikuwa hatumwezi, tumpeleke mahali ambako tunaweza. Wanamchukua wanampeleka mahali ambako wanamuweza.
Kama ataendelea kuwepo pale, wakiendelea kumwombea na yeye akiendelea kujiombea, huyu mtoto huyu hawatamuacha salama. Huyu mtoto watampatia roho ya ukahaba wa kiroho. Wangapi wanajua ukahaba wa kiroho? Hii wanawake wanayo sana. Ukahaba wa kiroho ni roho ya mtu mmoja kuwa na wachungaji 10. Yaani si uko Faith Victory, lakini wakati huo huo Nigeria, Ghana, Swaziland, Botswana, Thailand, Congo, Burundi, yani kule kote una watumishi wanaokuhudumia wewe. Lengo ni nini? Wakutafutie mtumishi wao huyu mmoja ambaye atakuwa wanawasiliana naye kupitisha matatizo yake kuja kukupiga wewe. Wakati unajua wewe unaombewa, huku mambo yanaendelea kuharibika. Sasa siri ya hapa ni ipi? Una watumishi wengi wanaokufanyia huduma, lakini hautoki kwenye hiyo changamoto. Mbona nina struggle? Mbona ninahangaika? Ukimpigia huyu mnaongea, "Hello pastor, ninapitia changamoto hii." Anakuombea baba wa watu, anakuombea mama wa watu. Na sisi tunaombaga mpaka mapafu yanataka kuchanika. Wakati mwingine bishop anasema, yatapasuka sasa. Tulia. Unaomba, unaomba, unaomba. Ukisema hivyo, amen. Ukisema amen, kule wanampiga kiroho. Wewe, hiyo amen, hakuna suluhisho hapo. Akikata tu simu unasikia, haya maombi hayajatosha. Mtafute wa Swaziland. Hello Pastor Swaziland, are you there? I'm here my daughter, I'm here my son. How are you? I'm fine. Okay. Nini kinaendelea? Anaanza. Na changamoto, okay, tuombe. Wanaomba, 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 wakimaliza amen. Nasema nampigia wa Botswana. Oh, Botswana. Hi my pastor. Hi my daughter. Hi my mommy. Munaanza kutiririka. Munatiririka. Lisaa lizima mko kwenye cycle, mko kwenye cycle, mko kwenye cycle. Ukitulia una relax sasa. Unasema hapa angalau nimepata kampenyo. Mpendo haujapata mpenyo. Kwenye hiyo cycle ya watatu lazima atakuwepo mmoja wao ambaye yeye kazi yake ni kutoa taarifa na kupitisha taarifa kwamba kule anahangaika saizi, tupige, koleza, chochea, chochea, chochea. Kwa hiyo wao kule wanaendelea kuchochea. Huu ndio tunaita ukahaba wa kiroho katika chapa ya muhuri wa shetani. Na sisi wachungaji huwa tunasikiliza tu. Na sisi tunaowalea huwa tunawaangalia tu. Na huwa hatutaki kabisa kuwagusa kwa sababu si tunajua. Sasa hata kama tukisema tuwasaidie hamtakubali, kwa tunawaacha hivyo hivyo. Mwende muhangaike, mwende mteseke, mwende. Lakini tunawaambia ng'ang'ania madhabahu, Bwana atakujibu. Kwenye majibu yako ni hapo hapo. Mungu alisema utakula unakotoa na utatoa unakovuna. Kaa hapo hapo Mungu atakujibu. Sema haya maombi hayo, yani mimi mama simuelewagi hata kidogo, yani mama ndo wananichanganyaga kabisa. Huu unaitwa ukahaba wa kiroho. Sasa wanaanza kukutafutia watumishi ambao watakao kuweza. Fanya research leo nakupatia hii agenda. Kadi unavyoongeza watumishi ndivyo matatizo yanavyozidi. Fanya hiyo research, utakuja kunipa majibu. Na hata kama hukunipa majibu, endelea kuwa na majibu. Kitu pekee unachotakiwa pale ulikopamini ndipo kwenye majibu yako. Pale ulipopamini ndipo kwenye Mungu wako. Usitoke. Hawa tunasikia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ni madhabahu moja ndani ya ukoo huu mmoja. Ni madhabahu moja ndani ya imani hii moja. Kadi unavyohangaika ndivyo ambavyo upenyi, kwa sababu kadi unavyohangaika na wao wanakutafutia njia za kukupa ushindi na uendelee kuhangaika. Sasa unapoanza kuona hivyo, jitoe. Jitoe, na ukimwomba Mungu akufunulia atakufunulia. Wakati tunafundishwa hili somo la ukahaba wa kiroho, hata sisi wachungaji tunasumbuliwaga na ukahaba wa kiroho. Unakutana tuna baba watatu, wanne, watano wa imani.
Huyu anakuwekea mafuta, huyu anakuwekea mafuta, huyu anakuwekea mafuta, huyu anakuwekea. Sasa unajiuliza ni mafuta gani yanayofanya kazi hapa? Ni ya baba yupi? Haujui. Kwa tuna makanisa leo ambayo tunayalea watoto wengi wana ukahaba wa kiroho bila wao kujijua. Sema sio mimi kwa damu ya Yesu. Sema haitakuwa mimi kwa jina la Yesu. Na haitatokea kuwa mimi kwa jina la Yesu. Sasa wanachokifanya ndio hicho. Sasa wao ukishajua kwamba siri yangu hapa ndipo kwenye uponyaji wangu, mpendwa, wewe na madhabahu ni sawa na pete na kidole. Yaani wewe na madhabahu, mchungaji awepo, mchungaji asiwepo, wewe ni madhabahu yako. Yaani madhabahu, yani wewe uwe kama Hana aliyepata suluhisho kwenye madhabahu. Kuhani anakuja anamwambia Eli, umelewa? Anamwambia sijalewa, lakini kuna kitu kinanilewesha na ninaendelea kukisogeza kwa Bwana, ndipo Bwana atakapojua nimelewa au sijalewa. Kama unanielewa Eli, nimelewa, it's fine, lakini ninachoamini nilewe nisilewe na utaka muujiza wangu. Kwa wakati mwingine fanya kama umelewa kwenye madhabahu ya Mungu na Mungu atakuelewa. Kwa sasa wao wanafanya, wanakutafutia zile cycle. Unaanza kutengeneza. Wakati mwingine wanakuletea wana maombi, lakini ndani ya hao wana maombi kuna cycle ya mtu wao ambaye kila mnapoomba anapeleka agenda kwamba leo ameombea hili na hili na oh, sawa. Ufalme wa giza ni mpana sana na unadili na vitu vikubwa sana. Nenda ukasome. Mimi napenda sana kujifunza, na ninasema haya ili kukufundisha na kesho uwe wa tofauti. Kwa pia wana tabia kukuandalia watu wana maombi wa kiroho. Wakishajua kwenye hilo kanisa hautoki, na wametafuta njia ya kukubana utoki, na mimi nasema hautatoka kwa jina la Yesu, hautoki. Na huko wanakotafuta wakule nyama hawatakula nyama, na huko wanakotafuta kuangamiza hawatakuangamiza, na huko wanakotafuta kupata hawatakupata, na huko wanakotafuta kujeruhi hawatakujeruhi, na yale mashimo waliochimba watadumbukia wenyewe, na zile nyavu walizozitega watadumbukia wenyewe, zitawanasa wenyewe kwa jina la Yesu. Yale majeneza walioandaa kwamba uzikwa hautazikwa kwa jina la Yesu. Wewe utaendelea kumulilia Bwana na Bwana atakutokea katika mlima wake in the name of Jesus. Sasa wanasema huyu mtu tumempelekea wana maombi, hatujampata. Huyu mtu tumemfarakanisha na wapendwa kanisani, hatoki. Huyu mtu tumemtafutia roho ya chuki, achukiwe, hatoki. Huyu mtu tumemfanyia kila kitu, hatoki. Sasa tumfanyeje? Wanasema mtafutie rafiki, huyo rafiki atamuondoa tu. Ghafla anakuja rafiki, anakuwa partner wako. Ghafla huyo rafiki anaanza kukuvuta tara, kukuondoa kwa Mungu. Mwambia leo tunakutana mahali, tutoke kidogo, unatoka out. Out zinaanza anza taratibu. Kesho naambia aisee, twende tukutane sehemu kuna nyama choma na mishikaki choma. Munaenda. Ghafla unashangaa nyekundu, blue, njano viko unaambia mpendo, wewe unakunywaga hivi? Anasema wewe tulia, acha mambo ya ushamba. Utakuwa mshamba mpaka lini? Hebu kunywa kamoja hapo wewe, acha mambo ya ushamba. Una ushamba wako na umekuzidi. Mimi ndio maana sipendi walokole, ni washamba. Kwani ukinywa hii ndio hii ni dawa ya tumbo. Onja kidogo. Unaonja. Unaonja. Ukimaliza unasema mbona naanza kuona kama watu kama miti? Anaambia ndo yenyewe sasa hiyo. Taratibu taratibu yule rafiki anakutoa kwenye mstari. Wanasema tumemuweza. Wakikukamata ama zako ama zao. Aise, watakushughulikia mpaka unarudi madhabahuni umeshachoka. Mwambie shetani hunipati. Mwambie shetani hunipati. Mwambie shetani hunipati. Sema hautanipata. Kama ishivyo Bwana hautanipata. Sema kwa jina la Yesu haunipati. Pigie Yesu makofi. Wakasema Rafiki tumemshindwa. Rafiki tumemshindwa. Tumuingize kwa majirani. Wanaenda kwa majirani, majirani, majirani. Unapata jirani ambaye yani unasema huyu jirani kama mama yangu vile, kama baba yangu. Lakini ule jirani taratibu taratibu, baadaye yule jirani anaanza kuyabadilisha matendo yako. Na sisi wachungaji, kitu cha kwanza ambacho Yesu alichokisema, mutawatambua kwa matendo. Kitu cha kwanza ambacho ni jicho la Mkristo ni matendo. Tunaanza kufuatilia, huyu matendo yake mbona yako hivi? Huyu mbona njia zake hatuzielewi? Huyu mbona hapa tayari kuna shida. Unamwita unaambia, we mbona siku hizi sikuelewi? Matendo yako mbona kama ninaona siyaelewi? Na hata wazazi huwa tuko hivi. Mtoto kama muelewe, wewe mbona sikuelewi siku hizi? Kwa wazazi wa kiroho nao tuna hizi tabia. Iwe wachungaji wa kike, iwe wachungaji, we mbona sikuoni vizuri? Sasa akishapigwa ule muhuri, umwambie hivyo. Mwambie hivyo. Utamboa, utamtia kichefuchefu, yani sasa hivyo atahisi kukutapika. Yani mimi yule ananitia kichefuchefu basi tu. Au ukishagundua hivyo sio yeye, ule muhuri uliompiga unakufanya hata wewe unayemsaidia uonekane mbaya kwake. Na kesho atafarakana na wewe unayemsaidia. Kesho atavunja urafiki na wewe unayemsaidia. Kesho atakimbizana na wewe unayemsaidia. Kesho ataachana na wewe unayemsaidia. Nini shetani anachokitaka? Akupeleke kwa wale ambao wanaweza kukusaidia katika ufalme wao. Kuna watu wananielewa. Pigie Yesu makofi kama unanielewa mama. Kwa lazima uwe makini. Ni nani naingia naye kwenye mahusiano? Ni nani ni rafiki yangu? Ni nani ni mchungaji wangu? Ni lipi kanisa langu? Ni nini ninachofundishwa? Ni nini ninachoongozwa? Ni nini ninacholishwa? Ni nini ninachoongozwa? Ni nini ninachoelekezwa? Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na kitu akaachwa hivi hivi. Kila mwenye kitu huwa anapewa vitu ambavyo vitamfanya arudi kule walikotoka. Ndio maana ukiona unatafutwa, ujue una kitu. Ukiona utafutwi, huna kitu. Lakini wewe unayowindwa una kitu, kiheshimu hicho ulichonacho na ukilinde sana. Kuna watu wao unafikiri kwamba kuishi kwako wewe ni faida, lakini kuna watu wanaona kuishi kwako ni hasara yao. Ni heri uondoke duniani, wao watafaidika kuliko kuendelea kuishi unawaharibia mambo yao. Hauondoki ng'oa, na watakuona kila siku ukiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa muda wangu umeisha, lakini naona kama mambo yanaendelea kuwa mazuri. Naomba tuishie hapa. Nafikiri tuishie hapa katika hichi kipengele. Au niingie hapa kidogo, alafu Jumapili nitamalizia. 4, sifa au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho ya mizimu. Nimemaliza hicho kipengele cha uchawi na nikimalizia hapo hapo, nisikiendeleze sana. Niingie hapo kwa sababu kidogo tagusia, alafu sifa ya 4 au dalili za mtu aliyepigwa muhuri wa roho za mizimu. 1, ugumu wa kufanikiwa. Ugumu wa kufanikiwa. Yaani kila unachokifanya hakiendi. Kila unachojitahidi mpaka uje kukipata, aise umetoa jasho. Unapogundua hii roho imekuwa ikikusumbua, dili na mihuri. Futa kila muhuri uliopigwa kwenye maisha yako na roho za nini? Na roho za nini? Na roho za nini? Futa kila mihuri iliyopigwa kwenye maisha yako ili kukufanya usifanikiwe, uwe na ugumu wa kupata vitu.
Mnaweza kuanza biashara mkiwa watu watatu, wenzako wakafanikiwa, wao ukabaki vile vile. Yaani kila unachokifanya hakiendi, ujue hapa umepigwa muhuri wa kutokufanikiwa. Lakini kila unapokwenda unakataliwa. Kila unapokwenda unakataliwa. Kila unachokifanya kinaharibika. Kila unayekutanishwa naye kukusaidia unagombana naye. Yaani unavalishwa roho ya kufarakana na watu. Lakini roho ya kutengwa, hata unaenda kutafuta mahusiano na mtu hawakupendi, unajilazimisha kuwapenda, hawakupendi. Yaani unapigwa muhuri wa kunuka. Yaani unakuwa kama unanuka. Kila unaingia hapa utashangaa ushaharibu. Ukiingia hapa ushaharibu. Ukiingia kule ushaharibu. Ujue wewe umepigwa muhuri na wale jamaa kwenye connection yao ya nini? Ya mizimu. Kuhangaika. Yaani unakuwa ni mtu wa kuhangaika. Unasema mimi nafikiri nihame kwanza mji, naenda Mwanza. Ukienda Mwanza utafikiri wanasema Dar es Salaam ndo kuna nafuu. Unarudi tena Dar es Salaam. Dar es Salaam mambo yanakuwa magumu, unasema naama mkoa. Unaenda wapi? Arusha. Arusha unahangaika. Nakwambia hata ukienda Ulaya umepigwa hii mihuri, utarudi Dar es Salaam. Kwa sababu kila utakapokwenda mambo yatakuwa magumu. Shida sio eneo, shida ni muhuri. Shida sio watu wanaokukataa, shida ni muhuri. Shida sio watu kukutenga, shida ni muhuri ndio unaofanya watu wakutenge, watu wakukatae, watu wakuchukie, watu wakudharau, watu wafarakane na wewe. Mungu atusaidie sana. Unakuwa na roho ya bahati mbaya tu. Kila unachofanya, jamani, hii ni bahati mbaya, ni bahati mbaya. Yaani kila ukilisikia hili neno la bahati mbaya linakaa sana kinywani mwako, shughulika nalo. Ujue hapa kuna chapa ya mizimu niliyopigwa kwenye maisha yangu inaonifanya niwe katika hali hii. Mungu atusaidie. Nimegusa kidogo. Jumapili nitaendelea kugusa katika hichi kipengele kwa sababu ina vitu vingi. Spiritually ni heri uombee wachawi kuliko kuombea haya majamaa. Mizimu inatesa sana. Na mizimu ina maeneo na maeneo. Kuna mingine nakwambia ni migumu, ni hatari. Unaweza ukaanzisha maombi ya miezi 3 kuishughulikia. Sasa Jumapili tutajifunza hii. Haya yote yanatoka katika muhuri mmoja unaoitwa muhuri wa nani? Wa shetani. Kwa katika muhuri wa shetani kuna mapana na marefu na mazito. Kwa sababu gani? Yeye ndiyo chanzo cha kusababisha mabaya yote. Na utaona kuna tofauti kati ya muhuri wa Mungu na muhuri wa shetani. Tutakapoingia katika muhuri wa Mungu utashangaa mambo yatakavyokuwa. Mambo machache lakini yamebeba uzito. Huku mambo ni mengi lakini yote yamejaa uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wamepata kitu siku ya leo? Nimeongea mambo mengi sana na umejifunza mambo mengi sana. Kwa wakati huu wa takribani masaa 2 nimesimama hapa nazungumza na wewe kwa habari ya mihuri ya shetani kwenye maisha ya mtu. Yamkini huko mahali hapa unasema, Kuna mahali nimeguswa, kuna kipengele ninaona kwamba kinanihusu. Leo nautaka uponyaji wangu. Leo nataka Mungu anitoe hapo. Leo nataka Mungu anipe hatua nyingine. Katika swala la hatua ni maisha ya mtu binafsi. Ni maisha ya mtu binafsi. Wewe ndiye unayejua unateseka katika kipengele kipi, unateseka katika eneo lipi. Unasema nataka Mungu anishughulikie katika hili eneo. Simama mahali ulipo. Sote tusimame. Sote tusimame. Najua kuna mahali unasema mimi nimekuwa nikisumbuliwa katika hilo eneo. Nimetaja maeneo mengi sana. Lakini wewe unajua eneo ambalo hii mihuri imekuwa ikikusumbua. Nenda mbele za Mungu. Itie damu ya Yesu. Ikusafishe. Ikuoshe na kukuondolea kila mabaya ambayo unaona hapa kuna changamoto yangu. Tamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako kwa unyenyekevu sana. Nimelisikia neno lako. Limekuja ili liniponye. Limekuja ili liniondoe katika vifungo mbalimbali vilivyokuwa vimefunga maisha yangu bila kujua. Najiachilia mbele zako Mungu. Peleleza maisha yangu. Yamkini kuna muhuri unaonisumbua. Leo natangaza muhuri mpya wa damu ya Yesu kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, nifutie mihuri yote niliyopigwa kwenye ulimwengu wa roho bila ya mimi kujua. Kwa damu ya Yesu nifutie Bwana. Nifutie Bwana. Nifutie Bwana. Nifutie Bwana. Kwa jina la Yesu, kila mihuri niliyopigwa, iwe ya uchawi, ninaifuta kwenye maisha yangu. Iwe ya uchawi, ninaifuta kwenye hatima yangu kwa damu ya Yesu. Iwe ya mizimu, ninaifuta kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila muhuri niliyopigwa, unaonifanya, unaonifikisha, unaoniandama, unaoninyemelea, leo ninaufuta kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Lile eneo nililopigwa, kila kitu kilichoshikamanishwa kwenye maisha yangu kwamba ndicho kitakachonitesa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu ifute kabisa hiyo mihuri kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. E damu ya Yesu, pitisha damu yako ikafute hiyo mihuri yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ikafute Bwana, ikafute Bwana, ikafute Bwana, ikafute Bwana, kwa jina la Yesu. Sema, Mungu Baba, ulitangaza ukombozi wa maisha yangu pale msalabani, na ulisema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ninaishi duniani na mambo yanayoendelea ni ya ulimwengu wa roho. Kwa mafundisho tunaweza kujua, maana imeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nakataa kuangamia, nakataa kuangamia, nakataa kuangamia, nakataa kuangamia, nakataa kuteseka, nakataa kuteseka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninafuta zile roho za kuteseka na mihuri ya uchawi, iwe ya ukoo wangu kwa jina la Yesu, iwe ya familia yangu Kwa damu ya Yesu, iwe ya majirani, iwe ya ndugu, iwe ya marafiki, ninaifuta, ninaifuta kila muhuri niliyopigwa, iwe kwa vitu, iwe kwa zawadi, iwe kwa maneno, iwe kwa mikono, iwe kwa salamu. E Bwana, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta, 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 ninafuta hiyo mihuri. Ninatangaza haitatesa, haitahangaisha maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema, Mungu Baba, nayatoa maisha yangu kwako siku ya leo. Ninaomba unipige mihuri yako iwe sehemu yangu, maana imeandikwa, mtu yeyote asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa za Kristo, mihuri ya Kristo kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa sababu damu yako imenipiga mihuri yako na imeondoa mihuri yote iliyokuwa imepigwa kwenye maisha yangu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyo, na asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya kijana huyo, asante kwa ajili ya mtumishi huyo ambaye Bwana amelisikia neno lako. Yamkini kuna mahali amekuwa akijiuliza, ni nini kinachotesa maisha yangu? Baba, leo amejua siri. Naomba ukamsaidie katika hiyo siri, ukamwezeshe, ukashughulike na hiyo mihuri, maana wewe ndiye ujuae na uonaye katika ulimwengu wa roho. Zaburi ya 139, neno lako nasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Kote kote upo Bwana, na kote kote katika maisha yangu upo. Unaona kila mahali, hujawahi zuiliwa kuona eneo lolote. Kwa sababu hiyo Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu usimamie maisha ya watoto wako hawa na uwafutie mihuri. Yamkini wengine wamepigwa mihuri ya kutokuolewa, wengine wamepigwa mihuri ya kutokupata kazi, wengine wamepigwa mihuri ya kuhangaika huku na kule, wengine wamepigwa mihuri ya magonjwa, wengine yamkini wamepigwa mihuri ya kubeba mimba na kutoka, wengine yamkini wamepigwa mihuri ya kukataliwa na kutengwa, wengine wamepigwa mihuri ya vitu kuwa vigumu kwenye maisha yao, kila wanachokifanya hakiendi. Bwana, futa mihuri yote hiyo kwa jina la Yesu, ile inayojulikana na ile isiyojulikana, futa kwa damu ya Yesu, na hizo alama zisiwepo tena. Tunakuomba leo Bwana, kama Kaini alivyoomba akasema, Bwana, umenipiga chapa yenye muhuri mzito, niondolee ghadhabu hii Bwana. Nasi tunaomba jioni, mchana wa leo, ukaondoe ghadhabu hii kwa watoto wako kwa jina la Yesu, na wapate kuwa huru. Maana ukimweka mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Ya kale yamepita na sasa yanakuwa mapya. Natangaza utu upya katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu imekuwa. Tusaidie tena Jumapili tukutane hapa kwa ajili ya kushughulikia hii roho ya mihuri. Na ninaamini kuna kitu utaendelea kukifanya na kuna somo ambalo Bwana watoto wako wamelipata. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi.